Waka Waka anapenda sana ngoma hii ya Jacob Luceno Haseveve, dakika 18 baada ya saa 2. Good morning, asante sana kwa kumumunya Zinga Show ambayo ina trend on Twitter, #Zinga, na kama uko ndani ya Facebook unatafuta fan page ambayo ni KBC Radio Taifa 92.9 FM, sauti ya Mkenya. Ugundue kwamba your brother, your very own brother ambaye mmeteseka na yeye, mmekula maembe pamoja, mmezaliwa pamoja, anamtaka mkeo. What do you do? Si lazima hata mnaishi pamoja, but maybe you have a brother ambaye anamkufia mkeo na anakuja na ile design ya unajua unafananaga na girlfriend yangu ya zamani alikuwa anafanana, nikikuona nakumbuka, eh? Nakumbuka. Ati ukiniona nakumbuka. Unakumbuka nini sasa? Brother yako anamtaka mkeo. What do you do in that situation? Sema nami 0776 3906 99. Good morning.
Boni Zambia.
Yes bwana.
Ni Moto kutoka Changoi.
Eh.
Hivi ningependa kutoa mchango wangu kwamba hivi ikiwa unaona mke wako anapendana na brother wako, hali hapo ni kama kuna kitu fulani inaendelea.
Yes.
So kama angekuwa ni mimi, mke huyo mimi ningemwachia huyo ndugu yangu, alafu mimi nitafute mwingine.
Hata bila ushahidi.
Ushahidi tosha, hakuna jambo linalo litasemekana kwa watu ama ushuko.
Yes.
Na likisemekana hilo jambo liko.
Okay. Haya. Good morning Radio Taifa.
Good morning to you. Habari ya asubuhi Boni.
Salama sana bingwa.
Bila shaka mazungumzo na Msparango original kutoka KC. Au majamaa nataka kuambia hivi, kwanza hakuna mapenzi ambayo yanaendelea hapo. Ya pili, wafahamu kuwa muwa wa kukata kucha mwisho hufuga nongo.
Nakwambia.
Na wache utani wa kumwenzi kwa kutumia jiwe na manati. Asante.
Hiyo ni moto sana hiyo. Good morning.
Boni vipi?
Safi.
Poa, unaongea na Ismail Baraka kutoka Kitale.
Eh.
Ya, mimi unaona nimefuatilia story vizuri tu nikasikia hao watu vile wanaongea, huyu kijana kuna uhusiano na mke wa ndugu yake.
Eh. Okay.
Sababu hata mke amemwambia nini, ameuliza swali kama kuna chenye kinaendelea mahali pale, mke amekataa kukubali, amesema hakuna, ndio amekubali, lakini ukiangalia anakubali, anakubali shingo upande. Alafu jamaa kijana naye wanamkataza, wanamwambia sio uhusiano movement zenu ziendelee kwa pale. Kijana naye anasema inawezekana aje kutembea na shemeji yangu. Sasa hapo mahali ukiona kuna ujanja, lakini sasa tusikie ni kabila gani sisi Waluhya, ukikuja kwanza kuanza kupatia shemeji yako, hiyo ni kaa kifo, mnaita kifo kwa boma.
Kivipi?
So kama wanaendelea hivyo, hiyo soro waachane nayo. Juu mimi vile niko siwezi kulizana na bibi ya ndugu yangu.
Wewe ungefanya nini?
Sasa kama ningekuwa mimi by the story hiyo imekuja imefika penye imefika, hiyo mpaka lazima ningeenda polepole niangalie na niwapate red-handed. Na vile ningewapata hiyo tu by the ni kuachana na mke wangu.
Okay. Eh.
Sasa nafanya nini? Juu hakuna vile utakaa na kifo katikati yetu.
Ai. Good morning.
Hello Boni.
Eh bwana, niko hapa.
Leo jamaa huyo hata Biblia inasemanga mkono ikikusumbua ukate.
Eh.
Sasa huyo jamaa
Eh.
ni mgeni, niko huku Murang'a, anaitwa Chako.
Eh.
Sawa, huyo jamaa aone vile anafanya huyo bibi yake na ndugu yake.
Afanye nini? Wewe ungefanya nini?
Alafu ningemtoa huyo ndugu yangu tu atoke.
O, ndugu afurushwe.
Sababu yeye ndio analeta sasa shida kwa boma.
Okay. Asante brother, shabiki mgeni kutoka Murang'a. Good morning.
Halo Boni, ni Pastor Kiroki kutoka Mai Mahiu.
Yeah. Mchungaji, karibu sana.
Asante na kwanza upokee pole zangu na nitaenda YouTube nitakutafuta tuongee.
Asante, asante ndugu.
Alafu Boni, wakati umeshuku ya kwamba mke wako labda wana uhusiano wa karibu na ndugu yako ama labda mtu mwingine wa familia wa karibu, jambo la kwanza la kufanya ni kuongea na mke wako faragani, ili hata kama kuna jambo ama hakuna, yeye mwenyewe ajue ya kwamba unamshuku.
Yes. Yes.
Alafu jambo lingine Boni, ni kumpenda kuliko kwanza.
Yes.
Kama kuna mambo kama sasa yenye yameelezewa hapo kwa mitambo ya kwamba huyu baba hana jokes na hapeleki mke wake out, Boni,
Aanze kufanya jokes.
aanze kufanya jokes na kupeleka mke wake swimming, at least ili hiyo nafasi ambayo inaonekana hapo iweze kufungwa kabisa Boni.
Eh. Asante. Lakini unajua kufanya jokes, eh? Kufanya jokes ni talanta.
Kama unaweza kujoke ni talanta. Ukijaribu kulazimisha ati kwa sababu mkeo anapenda wanaume ambao ni funny, unataka kubadilisha uwe funny, utajipata umeconfuse mpaka unaanza kuimba. Hujaiona watu ambao wanakosa jokes mpaka wanaimba? Eh? Akasema nyumba ya baba yangu. Sasa unacheka nini? Na hapo hakuna joke. What will you do ukishuku kwamba your brother anamtaka mkeo? What will you do?